Sehemu ya kwanza video hii tuliangalia jinsi ambavyo msanii Vanessa Mdee aliweza kuongea kwamba music is the devil's industry, akimaanisha kwamba ni tamthilia ya shetani, na nikimpongeza pamoja pia na msanii anayeitwa Suma Mnazaleti ambaye naye pia aliongea hivyo hivyo kwamba ile ni tamthilia ya shetani, na akakubali kwamba kuna aina nyingi sana za kuloga, kuna aina nyingi sana za mambo ambayo yanafanyika za matambiko. Lakini Nandy yeye alikataa, ila alikubali kwamba inawezekana managers wakafanya vitu kama hivyo na kadhalika. Lakini attention yangu ilikuwa kwa hao watu wawili ambao waliweza kuongelea bila kificho, na hasa Suma Mnazaleti aliongea in details kwamba mziki huo wanaofanya hauwezi ukawa hata siku moja ni mziki wa Mungu. Na nilimpongeza. Sasa leo hii inaendelea na video hii kuonesha ni kwa nini mziki huu ni wa shetani. Kwanza huu mziki ulitokea wapi? Mziki wa Bongo Fleva, hip hop, rap na rumba na kadhalika. Mziki huu kwa kifupi tu, kama nilivyosema, ukitaka kupata taarifa zote utapata katika kitabu, lakini nataka tu tupate picha kwamba ni kwa nini ni mziki wa shetani. Yaani nikiwa na maana kwamba mziki yote hii ya Bongo Fleva, miziki yote ya iwe ni kwaito, iwe sijui ni ya mapiano, iwe sijui ni rumba, iwe ni nini, ni mali halali kabisa ya shetani, kwa sababu mziki huu ulianzia Babeli. Babeli ndiyo chanzo kabisa cha mziki huu, na ulianzia Babeli kitaarifa, nikiwa na maana kirekodi sasa za hata za kihistoria ni Babeli, lakini ukienda kibibilia utagundua kwamba ulianzishwa na shetani mwenyewe, kwa sababu yeye ndio origin wa machafuko haya, ambayo maana ya machafuko pia ndio hiyo hiyo inaitwa Babeli. Lakini kihistoria utagundua kwamba mziki ulianzia Babeli, na watu waliposambaa kule Babeli walisambaa pamoja na rituals zao, nikiwa na maana kwamba Mungu aliwasambaza watu Babeli waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli. Mziki huu ambao umetamkwa na umetajwa kwamba ni mziki wa shetani haujawahi kubadilika kwa sifa zake. Kwa sababu katika upagani mziki ulikuwapo ni medium, ulikuwapo ni kitu ambacho kinamfanya mtu aweze kupokea roho. Kwa hiyo mziki ulitumika katika upagani. Vivyo hivyo hata katika ibada ya Mungu wa kweli mziki ulitumika na unaendelea kutumika kuweza kumvuta au kumkaribisha roho. Kwa hiyo kuna roho mbili, kuna roho wa Mungu na kuna roho wa shetani. Kwa hiyo kuna muziki ambao au aina ya muziki, genre ya muziki ambayo ina uwezo wa kumkaribisha roho wa Mungu, na kuna muziki, aina ya muziki, genre ambayo inaweza kumkaribisha roho wa shetani. Sasa kama nilivyosema, ukisoma katika Biblia utagundua kwamba wana wa Israeli wakati wametoka Misri, kule kule Misri kwenyewe kulikuwapo kuna ibada ya Mungu jua, na ibada hii ya Mungu jua ilitokea Babeli before. Baada ya Mungu kuwatawanya watu na kutawanya lugha, watu walitawanyika pamoja na miungu yao ambayo ni ibada ya Mungu jua, wakimwabudu Mungu jua kwa lugha mbalimbali. Na katika ibada ya Mungu jua kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa ni sacred, vilikuwa ni vitu vitakatifu. Kitu cha kwanza kilikuwa ni ngoma. Ngoma ilikuwa inaabudiwa kama Mungu jua. Lakini kitu cha pili pia kilikuwepo ni jua lenyewe ambalo ndilo lilikuwepo linaabudiwa kama Mungu. Lakini kitu cha tatu kilikuwa kinaabudiwa ni ndama, ng'ombe, a bull, ndama pamoja na ng'ombe. Hiyo ni vitu ambavyo vilikuwepo vinaabudiwa. Lakini kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinaabudiwa katika ibada ya Mungu jua, nacho kilikuwepo kinaitwa ni ankh. Okay, lakini kuna kingine kinaitwa obelisk. Sasa ankh na obelisk hivyo nitaviongelea. Vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaabudiwa katika ibada ya Mungu jua ni pamoja na hizo nyota na kadhalika, mwezi na kadhalika. Sasa hivyo vitu vyote ambavyo nimevitaja ambavyo vilikuwa vinaabudiwa katika ibada ya Mungu jua vilikuwa vinaabudiwa kwa sababu vilikuwa vikiwakilisha utoaji wa maisha. Yaani jua kwa sababu linatoa maisha kwa viumbe hai, mimea na kadhalika, liliwakilisha Mungu. Katika ibada ya Mungu jua, chochote ambacho kinatoa uhai kilikuwa ni Mungu. Sasa utagundua kwamba ngoma ilikuwapo ni Mungu jua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ngoma ilikuwa ikiwakilisha Mwanamke ambaye ni mjamzito yuko karibu kujifungua. Kwa hiyo hicho kitendo kilikuwepo kinafanya ile ngoma kuwa sacred. Kwa hiyo katika rituals zote za voodoo nayo tutaiangalia katika vipindi vinavyokuja, utagundua kwamba ngoma ilikuwepo inatunzwa kama deity, yani kama Mungu kabisa. Okay, kwa sababu kile kitendo cha kuwambwa kwa ngoma, yani ile ngozi inapokuwepo iko stretched, kiliwakilisha na kitendo cha mwanamke anapokuwa mjamzito tayari kwa ajili ya kujifungua. Sasa mwanamke anayekuwa mjamzito tayari na kujifungua alikuwepo anatoa maisha, yani analeta maisha duniani. Kwa hiyo hicho kitendo kiliwakilisha ni Mungu, kwa sababu katika ibada ya Mungu jua, kitu chochote kinachohusiana na maisha kiliabudiwa. Kwa hiyo obelisk nilikuwa naongelea hapo, huo ulikuwepo ni maumbile ya mwanaume yaliwakilisha pia ibada ya Mungu jua. Kwa hiyo ibada ya Mungu jua ilikuwa so broad, sio tu jua kama jua, hapana, ilifanyika katika vificho vingi sana. Okay, lakini ni kwa wale tu ambao walikuwepo initiated walijua nini maana ya hivyo vitu. Lakini pia kuna hiyo kitu ambayo nilitaka kuitaja inaitwa Ankh. Okay, hiyo Ankh na yenyewe ni mji wa mwanamke na yenyewe pia iliabudiwa kama katika ibada ya Mungu jua. Na hiyo Ankh inaweza kaonekana ukaitrace katika vitu vingi sana. Hata kuna mji mmoja Vatican umetengenezwa katika ramani hiyo ya Ankh. Sasa Vatican na ibada ya Mungu jua, hiyo sio video ya leo, lakini ninachojaribu kuonesha tu ni kwamba ibada ya Mungu jua ndiyo ibada kuu ambayo ilikuwa ikifanyika. Sasa katika ibada hii mziki ulikuwa unapigwa. Unapopigwa huu mziki ni kwamba roho lazima iweze kunyanyuliwa juu kupitia physical celebration, yani kupitia kuchangamka kwa kimwili. Kwa hiyo unapochangamka kimwili sasa ndiyo yule roho sasa anaweza kuingia. Kwa mfano huko Afrika kulikuwepo katika ibada ya Mungu jua ambayo sasa iliitwa ibada ya voodoo au voodoo, ni ibada ya mizimu. Ilikuwa kwamba ni lazima waimbe na kucheza kupitia chombo cha muhimu sana ambacho nimesema kwamba kiliabudiwa pia kama Mungu jua, kinachoitwa ngoma. Kwa ngoma zinapigwa mpaka yule roho anapoingia ambaye alikuwa anaitwa Dambala. Dambala alipokuwa akiwaingia, ambaye alikuwa ni roho au ndio mungu wao, walikuwa wanadondoka chini na kupata experience ambayo sasa hivi tunaona hata katika imani ambazo zinajiita za Mungu watu wanadondoka na kugaragara na kadhalika, lakini hayo yote yalikuwa yanafanyika katika ibada za Mungu jua. Sasa to cut the long story short, kwa sababu kama nilivyosema utazipata katika kitabu hiki ambacho nimekiandika, na katika ile sehemu ya kwanza niliweza kukielezea juu zaidi ya mbingu, chini zaidi ya kuzimu, kurasa karibia 300 zinazoongelea muziki, historia ya muziki yote. Kwa hiyo ninachojaribu kuongea ni kile ambacho Vanessa aliongea kwamba kwa nini muziki huu ni wa shetani. Kwa hiyo ukitoka katika Babeli, Babeli imekuja kusambaratika au imekuja kutawanyika, na ilipotawanyika watu wakatembea pamoja na ibada zao hizo za miungu kwa majina mbalimbali. Kwa mfano Mungu jua aliitwa Mithras, lakini kuna sehemu zingine aliitwa kama Afrika kwa aliitwa Isis, sehemu zingine aliitwa Artemis. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba Mungu ni huyo mmoja, lakini majina yalikuwa tofauti kwa sababu ile ibada ilitapakaa duniani kote. Sasa ninachojaribu kuongea, nirudi katika swala la muziki. Katika ibada hii muziki ulikuwa ni rhythmical. Rhythmical nikiwa na maana kwamba ulikuwa ni muziki wenye midundo mikali, na hii midundo ilikuwa ni kwamba watu lazima wafikie ile hatua ya celebration, wafikie ile hatua ya mwisho kabisa ya mwili kuchangamka ili waweze kupokea roho. Kwa maneno mengine, pasipo kuchangamka kimwili walikuwa wanaamini kwamba hawajapokea roho. To cut the long story short, wapagani walikuwa na mziki wao, lakini hata Wakristo walikuwa na mziki wao. Kulikuwa kuna mziki ambao umechora kabisa mstari, huu ni mziki wa Kikristo, mziki wa Mungu, na huu ni mziki wa kipagani na mziki wa shetani. Lakini sasa watumwa walipokuja Marekani, walipopelekwa Marekani, walikuja na mziki wao, mziki wa watu weusi, ambao mziki ulitokana na zile ibada za voodoo, ibada za umizimu. Na si kwamba Waafrika wote walikuwa wanaabudu umizimu, ikiwa na maana kwamba ukisoma hata historia kuna Waafrika wengi waliokuwa wanajua dini hizi za Kikristo ambazo kama mimi ni Mkristo, wakina Towashi aliyekutana na Philip. Kwa hiyo pia kuna propaganda fulani ambayo huwa inaingia kana kwamba waliotuletea dini ni wazungu. Hiyo sio lecture yangu ya leo, lakini sio kweli. Ila point yangu tu ni kwamba katika Uafrika pia kulikuwa kuna ibada nyingi za umizimu. Vivyo hivyo katika Mataifa pia ya huko magharibi walikuwa na ibada pia za umizimu, lakini katika Afrika kulikuwa kuna hii sasa voodoo ambayo ndio ilikwenda kule Marekani, na Waafrika wengi wakawa wana practice hiyo voodoo, ambayo katika hiyo voodoo kulikuwa kuna kugaragara, kuna kurukaruka, kuna wanachukua kuku wanamtafuna akiwa bado yuko akiwa hai, wananyonya damu. Kwa ufupi tu ni upagani na ni ushetani. Lakini ibada hii ya voodoo ilikuwa ikiendeshwa na muziki. Kilichokuwa kinawafanya waweze kufika katika hiyo peak ilikuwa ni kupitia muziki. Ni muziki gani? Ni muziki wa midundo ambao sasa hivi tunaweza tukaita ni muziki wa rock and roll, ambao sasa hivi ndio tunaweza tukaita ni hip hop, rap na kadhalika. Miziki yote ambayo unaiona sasa hivi yote hii imetokea katika voodoo. Baadaye ule muziki, to cut the long story short, sababu ni habari ndefu sana ya kihistoria, ile muziki ikaanza sasa kuingia kuwa secular, nikiwa na maana kwamba ikatoka katika sasa zile ibada za kivudumu ambazo wale watumwa walikuwa wakizifanya, ikaingia sasa katika secular. Ina maana kwamba ikawa sasa ni muziki ambayo inapigwa katika sehemu za secular, sehemu za kawaida tu za starehe, yani kama sasa hivi ambavyo unaweza ukasikia muziki ya starehe ya kidunia na kadhalika. Sasa ilipoingia kule ndipo hii muziki ilipoanza sasa kupata chati na wazungu wakaanza sasa kuichukua hii muziki. Na ndio maana utagundua kabisa kwamba kutokea voodoo, historia zote zinasema genre iliyofuatia ilikuwa ni genre inayoitwa blues. Kwa hiyo ilianza blues, ikaja jazz, baada ya jazz ndio ikaja rock and roll. Rock and roll sasa ndio ikazaa watoto na vitukuu na vitukuu, ndio mpaka Bongo Flava iko ndani, amapiano iko ndani, kwaito iko ndani, sijui rumba iko ndani, miziki yote unaijua wewe, yote ambayo ni miziki ya midundo. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba hii miziki ya midundo ni mziki mmoja tu, yani it's just one music, ambayo huu mziki mmoja una uhusiano wa moja kwa moja na voodoo. Kwa hiyo ukiangalia historia nyingi zinasema kwamba miziki yote hii ya rock and roll imetokea Afrika. Ni kweli imetokea Afrika, ni kweli kabisa, na wazungu wakaichukua, lakini pia wakaimodify. Kwa hiyo tuna aina hizi nyingi za miziki, lakini zote ni miziki ile ile ya asili ambayo kwa kule West Africa ilikuwa ni voodoo. Kwa sisi huku Tanzania, sisi tulikuwa tuna nyimbo zetu zile za nini, za kiutamaduni, za kimizimu na kadhalika. Kuna sehemu ukienda leo hii kuna ngoma ikipigwa tu watu wanadondoka. Ni kwa sababu gani? Ni ngoma ile ile ya voodoo. Kule inaitwa voodoo, huku Afrika ina majina yake na sitoyataja, lakini ukitaka habari zaidi pata kopi ya kitabu, kwa sababu sio kila kitu lazima nikitaje katika video hii. Kwa hiyo point iko hapa kwamba mziki huu ambao sasa ulikuwa ni kwa ajili ya mizimu na ni kwa ajili ya kumtukuza shetani ukawa modified na ukawa sasa ni mziki kwa ajili ya watu kusikiliza majumbani. Wakristo wa mwanzoni kabisa hawakuwahi kusikiliza miziki hii ya kipagani, lakini sasa hivi hii miziki inapigwa hata ndani ya kanisa. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kwamba hata kanisani au katika nyumba za ibada tunapopiga miziki ya voodoo au miziki ya rock and roll, tunapiga mziki wa shetani. Ndio maana nikasema hivi, alipoishia Vanessa na Suma Mnazareti, mimi naenda mbele zaidi. Kuna kitu kinachoitwa sasa hivi CCM, Contemporary Christian Music. Mimi naita pia ni Corrupted Christian Music. Ni muziki ambayo ni muziki ya shetani, lakini inamtaja Yesu. Yaani setting yote ile ni ya shetani, lakini inamtaja Yesu. Na ndio maana nikasema hivi, unapotaka kujua kwamba mziki huu ni wa shetani na mziki huu ni wa Mungu, kwanza mziki wa Mungu hauwezi ukapigwa baa, hauwezi ukapigwa kwenye klabu hata siku moja. Hauwezi ukaenda kwenye klabu ukasikia watu wanaimba tenzi ya rohoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu club hii ni sehemu ya shetani. Lakini sisi tumechukua mziki wa klabu na tukapiga kanisani. Tumetengeneza matamasha ambayo ni identical kabisa na yale ambayo yanafanywa kule duniani na tukaita ni matamasha ya Kristo. Kwa hiyo na sisi tunapiga mziki wa shetani kwa kujua au kutokujua, haiondoi kwamba tunapiga mziki wa shetani. Kwa sababu gani? Kwa sababu miziki ile ambayo ilitakiwa iwe kwa ajili ya shetani na kwa ajili ya kumsifia shetani na ni kwa ajili ya kumuinua shetani, kwa sababu ni miziki ambayo inainua ngono, inainua mambo ya unywaji wa pombe, inainua ukosefu wote wa maadili, na sasa hivi inaongelea habari za ndoa za jinsia moja. Sisi tunachukua ule mziki, tunaacha maneno, tunachukua ule mziki na kuupiga, lakini tunashindwa kujua kwamba ule mziki wote ni atmosphere yote ile ni muziki. Yani unapoongelea muziki unaongelea ile atmosphere, sio maneno. Na ndio maana ukisikia beat ya reggae unajua kwamba ni reggae kabla hata hawajaimba maneno.
Na hakuna maneno ya reggae wala hakuna maneno ya rap wala hakuna maneno ya hip hop. Kwa hiyo maneno ya hip hop unaweza kutumia kokote kule, ila kinachokufanya wewe uweze kuutambua muziki ni ule muziki, ile midundo na kadhalika. Kwa hiyo hii midundo ndiyo ambayo inawavuruga watu. Hii midundo ni kama uchawi ambayo inawaloga vijana wengi, na kama nilivyosema, hata hizo videos ambazo zimetoka na sasa zina trend pia, sehemu pia ya vitu ambavyo viliwafanya wale vijana waweze kuwa kama wamerogwa na kama wamechanganyikiwa ni muziki. Yaani muziki ambao sio sahihi unakupelekea kuchanganyikiwa. Ni vyema sasa jamii ikaamka na kujua kabisa kwamba miziki hii haijawahi kuwa salama na kitu chochote cha shetani ni kwa ajili ya uangamivu. Kwa hiyo tunaposema kwamba this is the music industry, inakwenda kutuangamiza na inakwenda kuangamiza kizazi hiki. Na ndio maana sasa hivi vijana wengi ni fashion sasa hivi kuvaa sketi, kufunga vilemba, kuweka eleni, umeona, kujipaka poda na kujipakaa wanja na kadhalika. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hii music industry. Kinachotambulisha mavazi sio movies. Yaani movies zinachukua kutoka kwenye music industry. Na sasa hivi fashion sasa hivi ni vijana kuvaa kama mabinti, mikoba, viatu, utembeaji na kupakaa poda. Kwa hiyo ina maana kwamba muziki huu ambao sasa ni wa shetani kama ambavyo amesema Vanessa, ni muziki unaowaandaa vijana wote wa kiume wawe mashoga na mabinti wawe kama wa kiume, yani wasagaji. Kwa hiyo ina maana kwamba ni LGBTQ ndani ya nyumba. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Na natamani sana kuwepo na watu kama kina Vanessa Mdee, dada yangu, kama mdogo wangu Suma Mnazareti, ambao watakuwa wanaweza kutoka na kuongea ukweli. Haijalishi watu watapenda au watu hawatapenda, lakini miziki inakwenda kuharibu vijana. Napomalizia, labda niseme jambo moja. Hauhitaji ushahidi mkubwa sana kujua kwamba muziki hii ni muziki ya shetani. Ni miziki ambayo inachochea ngono. Hebu fikiria kama mtoto wako mdogo kabisa sasa hivi yuko primary school ama hata kabla ya primary school, anasikiliza muziki ambao unasema kamata ukuta, sijui inama. Labda niseme hivi, bongo zetu zina uwezo wa kudecode. Yaani mtoto hata akiwa mdogo vipi, as long as anauelewa kidogo tu, ubongo wake una uwezo wa kudecode vitu vikubwa kuliko hata ile consciously, yani ile conscious mind. Yani unconscious yake inaweza ikadecode so many things kuliko conscious mind. Kwa hiyo ina maana kwamba kama binti anaweza kaa anasikia kukamata ukuta, sijui kufanyaje, kuinama, sijui kufanyaje, na maneno mengi ambayo anashindwa hata kuweza kuyaongea, ambayo ndio yamezoeleka sasa hivi katika jamii yetu. Ni nini kitakachomfanya mtoto huyo kuweza kufanya hivyo vitu na kuweza kuact? Kwa sababu muziki hii ya yote ya shetani inachofanya inaelezea scene, yani ni pornography ambayo kwa kusikia tu hiyo ni pornography tosha. Na hata leo hii tunaweza tukawalaumu wale watoto ambao wametokea katika zile video chafu, lakini kiuhalisia wale sio wa kulaumiwa, wale ni effect, wale ni matokeo ya kile ambacho kinaendelea. Kama tokea wakiwa wadogo wamekuwa wakisikia kuhusiana na ngono, kuhusiana na kwamba twende tukafanye, sijui twende tukafanye nini, sijui wewe jinsi ulivyo unanipagawisha, yani na maneno yote ya ajabu ajabu. Ni nini ambacho kitamfanya mtoto asiwe product ya kile ambacho anakisikiliza? Sisi ni zao la tunachokisikiliza, tunachokula, tunachokunywa na tunachotazama. Kwa hiyo kama mtoto tokea akiwa tumboni mwa mamake anasikiliza upuuzi kama huo ambao ni kabisa umetengenezwa na shetani na ni kwa ajili ya kuharibu kizazi hiki, ni lazima atakuwa ni product ya hicho kitu. Kilichoongelewa na Vanessa Mdee ni hakika na ni kweli. Miziki hii ni miziki ya shetani na ni miziki ya shetani ambayo inakwenda kuharibu dunia na imeshaharibu dunia hii na kizazi hiki. Kila mzazi uwe makini na kile ambacho mtoto wako anakisikiliza. Kila mzazi uwe makini na kile ambacho mtoto wako anakitazama, kwa sababu hii industry yote ambayo ni music industry, movie industry, yote imetengenezwa kwa ajili ya kitu kimoja: sex, violence na drugs. Na ndio maana utagundua kabisa kwamba hakuna mwanamuziki, I guarantee you, superstar ambaye hatumii hivyo vitu. Anaweza sio anatumia madawa kama madawa, lakini ambaye hatumii hata pombe hayupo, simfahamu mimi. Na kama yupo basi ni mmoja mmoja sana, nikiwa na maana kwamba hata huyo mmoja anamezwa na hao wengi, lakini kila mwanamuziki lazima atumie aina fulani ya madawa kulevya. Kwa sababu gani? Huu ni muziki wa shetani mwenyewe.
Wanamuziki wote ambao wamekufa mashuhuri, ambao watu kama kina Michael Jackson ambaye hakuna mwanamuziki duniani aishawahi kufikia na atakayefikia fame ya Michael Jackson hata robo, sisemi nusu, hata robo, lakini ni mwanamuziki ambaye alikuwepo hana furaha kama ambavyo dada Vanessa amesema, alikuwepo ni mwanamuziki mwenye huzuni na mwenye maumivu makubwa sana, alikuwepo ana ombwe kubwa sana, na ili kulitoa ili ombwe ili aweze kulala japo kidogo, ilikuwa lazima atumie madawa ya kulevya ili aweze kulala. Wanamuziki ni wengi, wakina Whitney Houston hawakuwahi kuwa na furaha. Katika kitabu changu nimeweka orodha ya wanamuziki wengi sana, wengi mno, ambao karibia wote ambao walikuwa wanatumia madawa ya kulevya na wengi walikufa kwa madawa ya kulevya. Kwa sababu gani? Kwa sababu mziki huu hauleti furaha, bali unaondoa furaha. Wewe mtu wa kawaida unayeniangalia na kunisikiliza sasa hivi, unapoona hawa wanamuziki wanashindana kwa magari makubwa, manyumba makubwa, kuwa sio na wanawake wazuri, hivyo vitu vyote haviwaletei furaha hata kidogo, na ndio maana wanatumia madawa ya kulevya, ndio maana wana maumivu makali sana ndani ya maisha yao. Hata hapa Tanzania kuna wanamuziki wengi ambao wameongea jinsi ambavyo wamepitia matatizo makubwa sana. Hapa Tanzania wote tunajua kuna wanamuziki wengi ambao wamekuwa wakitumia madawa ya kulevya. Ni kwa sababu gani? Ya kile ambacho wamekipitia, kwa sababu mziki huu ni mziki wa shetani. Na natamani niongee zaidi, lakini muda ni mchache na mambo ni mengi sana, lakini natamani kwamba tubadilike na tuanze ku take a note, wazazi to take a note, guardians to take a note. Tunadili na kitu ambacho ni kikubwa zaidi ambavyo tunaweza kawa tunafikiria, na kuna ulaghai mkubwa sana katika miziki hii. Kwa hiyo ni kwa uwezo wa Mungu tu anaweza katusaidia jamii yetu iweze kupona, watoto wetu waweze kupona, na sisi wenyewe tuweze kupona. Lakini miziki hii ni laana, tena laana kubwa sana, na usingetamani mtoto wako aweze kusikiliza miziki ya namna hii. Na kama unaruhusu, kama ambavyo wazazi wengine wanaona sio tatizo, basi wasione pia tatizo kwa yale yanayotokea kama haya ambayo tumetoka kuyashuhudia yakitokea katika jamii zetu hizi. Kwa hiyo Mungu akusaidie unapokuwa unafanya maamuzi, ila uelewe kabisa kwamba miziki hii na kile kilichoongelewa na dada yetu ambaye ni star, alikuwa star wa pop music hapa Tanzania na si Tanzania tu, ni Afrika kwa ujumla. Alichokiongea ni kweli na ni sahihi.